Habari kubwa jioni hii hapa, tunaambiwa kwamba mpatanishi wa Marekani katika mzozo wa Mashariki ya Kati Amos amewasili katika jiji la Beirut, Lebanoni, katika juhudi za kufanikisha makubaliano kati ya usitishwaji wa mapigano kati ya jeshi la Israeli pamoja na wanamgambo wa Hezbollah. Kulingana na duru za serikali, mjumbe huyo wa Marekani atakutana na spika wa bunge pamoja na waziri mkuu wa nchi hiyo ambaye wanawakilisha kundi la Hezbollah katika majadiliano hayo. Kwa wiki sasa kumekuwa na madai ya kuwepo kwa pendekezo la kusitisha mapigano kutoka Marekani. Duru za usalama za Lebanoni zinasema pande hizo mbili hasimu, Israeli pamoja na Lebanoni au Israeli, wanatarajiwa kusitisha vita kwa siku 60, na katika muda huo jeshi la Israeli litatakiwa kuondoka Lebanoni, huko wanajeshi wa taifa hilo la Kiarabu wakipelekwa katika maeneo ya mpakani. Na baada ya siku hizo 60, makundi hayo mawili yanapaswa kujadiliana juu ya utekelezaji kamili wa azimio la Umoja wa Mataifa nambari 1701 ambalo lilipitishwa mwaka 2006 katika kusitisha mapigano. Wanasema hayo yanajiri wakati wakazi wa Lebanoni wakitumai mzozo kati ya makundi hayo mawili utamalizika hivi karibuni, hasa baada ya mashambulizi ya Israeli kusababisha mauaji ya watu watano katika jiji la Beirut siku ya jana Jumatatu. Mkazi katika eneo hilo anasema kwamba wamechoshwa na hali iliyoko sasa, ambacho wanakihitaji ni uwepo wa amani kote nchini Lebanoni. Tumechoka, tumechoshwa na kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Wakati huu ambapo tunaingia katika msimu wa baridi, mambo yatakuwa ni magumu kwetu. Tunatumai amani itapatikana kote nchini Lebanoni. Lazima kuwepo na suluhisho la hivi karibuni, Mungu akipenda, kwamba makubaliano ya kusitisha vita pamoja na watu yarejee kuishi kwa amani, alisema Mariam Bazazi, mkazi katika jiji la Beiruti. Na wakati hayo yakiarifiwa, ving'ora vimesikika kaskazini mwa Israeli baada ya roketi takriban 25 kudunguliwa kati ya 40 ambazo zimefurumushwa kutoka Lebanoni kwa kundi la Hezbollah kuelekea kaskazini katikati mwa mji wa Israeli. Watu wanne inasemekana kwamba wamejeruhiwa kutokana na tukio hilo. Jeshi la Israeli limeongeza kuwa kundi la Hezbollah ambalo linaungwa mkono na Irani limerusha maroketi takribani 100 siku ya Jumatatu, wakati jeshi lake la anga likiendelea na mashambulizi katika jiji la Beiruti. Kundi hilo lilianza kuishambulia Israeli mwezi Oktoba mwaka uliopita kwa nia ya kuliunga mkono kundi la Hamasi katika mji wa Gaza ambalo linaendelea kushambuliwa na Israeli kufuatia kundi hilo kuanzisha mashambulizi kusini mwa Israeli Oktoba 7 na kuanzisha mzozo mkubwa ambao unaendelea hadi hivi sasa katika ukanda wa Gaza. Kwingineko, misaada iliyokuwa karibia malori takribani 100 ambayo ilikuwa ikielekea Gaza imeibiwa katika moja ya uvamizi mbaya kwa malori ya misaada ambayo inaelekea Gaza katika miezi ya hivi karibuni. Mkuu katika shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina la UNRWA amedai huenda, anakuambia waliotekeleza, anakuambia kisa hicho ni uhalifu na baadhi ya makabila yaliyoko karibu ambayo yamekuwa yakipigania udhibiti wa maduka kusini mwa eneo la pwani katika jiji la Gaza. Wakati hayo yakiendelea Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba vita vya Urusi pamoja na Ukraini vimeingia siku 1000 sasa. Ukraini imesema kuwa itaendelea kupambana na kuzuia uvamizi wa Urusi siku ya leo, ikiwa imetimiza siku 1000 tangu Urusi ilipovamia vikosi vyake kuingia nchini humo. Hayo yanafanyika wakati ambapo mwanadiplomasia ambaye anaondoka katika Umoja wa Ulaya Josep Borrell amewashindikiza wanachama katika umoja huo kuungana na Marekani kuikubalia Ukraini ishambulie ndani ya ardhi ya Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu ambayo imepewa. Wanasema katika taarifa, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraini imesema kwamba nchi hiyo haitakubaliana na matakwa ya Urusi ambayo ina ikalia ardhi yao na kwamba nchi hiyo itaadhibiwa kwa kukiuka sheria za kimataifa. Balozi wa Ukraini katika Umoja wa Mataifa ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba hakuna haja ya kutafuta amani pamoja na Rais Putin, akidai kwamba mashambulizi ya hivi majuzi makubwa nchini Ukraini yanaonyesha kwamba hana nia ya amani. Philippe amesema kwamba hatua Ya kuishambulia gridi ya umeme ya Ukraine katika mashambulizi makubwa ya angani mwishoni mwa wiki iliyopita imeonyesha kwamba Putin anataka vita hivyo vilivyoingia siku 1000 viendelee na kwamba nia yake kuu ni kuitumbukiza Ukraine gizani na kwenye baridi kali. Mwanadiplomasia huyo amesema hayo wakati ambapo wengi wanatarajia mazungumzo ya amani pamoja na Rais Putin mwakani kutokana na kubadilishwa katika utawala wa Marekani na kuonekana kwa dalili za uchovu wa vita. Katika upande wake, makamu wa rais katika halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Joseph Borrell amewaambia waandishi wa habari kuwa mabadiliko ya sera ya Marekani ya kuitaka Ukraine ishambulie ndani ya Urusi kuwa ni habari njema. Ingawa Rais Joe Biden hajazungumzia hadharani suala hilo, afisa mmoja wa Marekani amethibitisha Washington sasa itaikubalia Ukraine kutumia makombora yake ya masafa marefu dhidi ya Ukraine. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz hapo siku ya jana Jumatatu kwa mara nyingine aliondoa uwezekano wa kuipatia idhini Ukraine kushambulia ndani ya Urusi kwa kutumia makombora yake ya Taurus. Wanasema hayo yakiarifiwa, Rais Zelensky wa Ukraine amesema kwamba watu 7 wamefariki dunia wakiwemo watoto kufuatia mashambulizi ya Urusi katika eneo la kaskazini mashariki mwa Ukraine. Makamanda wetu wamenipa ripoti hizo, ikiwemo ripoti kuhusu hali ya usalama pamoja na kijamii katika maeneo ya Donetsk pamoja na Kharkiv. Wanasema kwamba tunashikilia misimamo yetu, shukrani kwa majeshi yetu, ushindi kwa Ukraine, alisema Zelensky. Shambulio hilo ambalo limefanyika usiku kwa mkero hii Jumanne lililenga jengo moja la makazi katika mji mdogo wa Hulzi ambao unapakana na Urusi na kusababisha watu 12 kujeruhiwa wakiwemo watoto wawili. Hayo yote yanafanyika wakati ambapo Rais Vladimir Putin siku leo amesaini amri rasmi kabisa ambayo inakubaliana na Moscow kutumia zana za nyuklia dhidi ya taifa lolote lile ambalo halina silaha hizo. Na tukitoka huko Ukraine, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende pale Paris, Ufaransa, ambapo tunaambiwa kwamba mwanamama Gisele ametoa ushahidi kuhusu kubakwa na mumewe pamoja na wanaume wengine wa Ufaransa. Mahakama nchini Ufaransa imeendelea kusikiliza ushahidi ambao ulikusanywa kuhusu uhalifu wa Dominique Pelicot, mume wa mwanamama, kupitia uchunguzi wa polisi. Bado hatujasikia lolote jipya kutoka kwa ushahidi wa Dominique, bado hajasimama kizimbani. Waliohudhuria mahakamani hapo wanasema kwamba mzee huyo aliwapa polisi mnamo Novemba mwaka wa 2020 katika maelezo yake kwamba alikiri kwamba kati ya watu 30 mpaka 50 walikwenda nyumbani kwao kumuingilia mke wangu. Anaongeza kuwa alipanga mkutano huo.